إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tunaendelea na tafsiri hii ya surati Al-Ankabut. Jana tulisimamia katika aya nambari 2, na leo tutaondokea biidhnillah kuanzia aya nambari 3 ya sura hii, surat Al-Ankabut. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika aya za jana, aya nambari 2, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Je, watu wadhani ya kwamba wataachwa kwa kuwa wasema wanaamini, wa hum la yuftanun, basi ndio wasijaribiwe? Aya nambari 3, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaunganisha hapo, anasema walaqad fatanna alladhina min qablihim, na bila shaka tuliwatia katika misukosuko, tuliwatia katika mitihani. Walaqad, na hakika na bila shaka, fatanna alladhina, tulioingiza katika mitihani na misukosuko wale ambao min qabli, kabla yao. Kwa maana kwamba mtu kabla hajapata mtihani, basi anapofikwa na mtihani, ujue kuna watu huko nyuma washapata mitihani kama hiyo au zaidi, kama tulivyoona katika maelezo ya tafsiri za jana. Walaqad fatanna, na kwa hakika tuliwatia misukosuko, tuliwatahini, tuliwaingiza katika mashaka na mabalaa, tuliwafitini misukosuko, mtihani. Alladhina, wale ambao min qablihim, waliokuwa kabla yao, yani nyumati zilizopita, walifanyiwa mitihani aina mbalimbali. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, na bila shaka tuliwajaribu, tuliwaingiza katika misukosuko wale ambao waliokuwa kabla yao. Kwa maana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nyumati zilizopita na watu waliokuwa kabla sisi, basi bila shaka aliwajaribu katika al-ibtila wal-imtihan, na katika dharar, madhara, na vile vile aliwatikisa katika mitikiso mbalimbali. Walaqad fatanna, na bila shaka tuliwatia katika misukosuko na mitihani, alladhina min qablihim, wale waliokuwa kabla yao, min qablihim, waliokuwa kabla yao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, basi bila shaka Allah atawatambulisha, fala ya'lamanna, atawajulisha, atawabainisha wale ambao alladhina sadaqu, waliokuwa kweli. Hii ni moja katika ada Allah amejiwekea, ni sunnatullah, walan tajida li sunnati llahi tabdila walan tajida li sunnati llahi tahwila. Allah lazima atawabainisha wepi ambao walikuwa ni wakweli, na atawabainisha, atawatambulisha. Wala ya'lamanna alkadhibin, warongo watafahamika, atawatoa na kuwadhihirisha. Fala ya'lamanna Allahu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawabainisha alladhina, wale ambao kuwa wakweli, wana ukweli. Wala ya'lamanna, na Allah atawabainisha, atawaweka wazi kabisa alkadhibin, wale ambao ni warongo. Fala ya'lamanna Allah, basi Allah atawatambulisha na kuwabainisha alladhina sadaqu, walio wa kweli. Wala ya'lamanna, na Allah kwa hakika atawabainisha na kuwafahamisha, kwa maana kuwatambulisha wajulikane, alkadhibin, wale ambao walikuwa ni warongo. Aya hii katika sehemu hii ya mwisho Allah subhanahu wa ta'ala ametumia neno fala ya'lamanna, fala ya'lamanna. Hii ni katika Qur'ani yaonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akilitumia neno hili anakusudia kuwaonyesha, kuwatambulisha wale ambao sifa zao kama alivyotaja, kama alivyosema Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake, وبهذا يقول ابن عباس وغيره في مثل قوله إلا لنعلم. Katika ziko sura nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akatumia illa lina'lam. Kwa tamko hili illa lina'lam lina maana ya kwamba kuwatambulisha, kuwajulisha, kuwaweka wazi. Illa linuria, ila isipokuwa ni kwamba katika aya hiyo linuria, tuwaonyeshe, yani kwa maana tuwafahamishe, tuwatambulishe. Kwa hiyo kwa hakika aya hii ilikuwa inakuja kutufahamisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anao wajibu wa kutenganisha makundi mawili, bimaana kuyatambulisha kundi la wakweli na kundi la warongo. Wakweli wanabainika pale Allah atakusema sasa ngoja niwabainishe wakweli, niwatambulishe wakweli, na warongo wanabainika pale Allah subhanahu wa ta'ala atakusema kwamba sasa ninawabainisha, ninawaweka wazi nani wale ambao ni warongo. Ameandika Ibn Kathir katika tafsiri yake, ai maana yake ni kwamba walaqad fatanna alladhina min qablihim ila akhir alaya, ay alladhina sadaqu, wale ambao walikuwa wa kweli, fi da'wa al-imani, katika wale ambao wanodai kwamba sisi tunaamini, sisi tuna imani. Kwa hivyo Allah atawatambulisha kwamba hawa ni kweli wanadai wana imani. Atawatambulisha mimman huwa kadhibun, na wale ambao walikuwa ni warongo, kwa maana si wa kweli katika kauli zao, wa da'wahu, na katika yani ile hali ya kudai kwao kwamba wao wana imani, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawatambulisha hawa wana imani na hawa ni warongo, hawana imani. Wallahu subhanahu wa ta'ala ya'lamu ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakunu law kana kaifa yakun. Andika al-Hafidh al-Imam Ibn Kathir fi tafsirihi rahimahullah kwamba Allah subhanahu wa ta'ala moja katika sifa zake yeye anayejua, ya'lam, anayejua yote, ma kana, yale ambayo yalikuwa yamepita, yalotuka, anafahamu vizuri sana. Na isitoshe sio tu kwamba anajua aliyotuka, wama yakun, na yale yatakayokuwa, wama lam yakun, na yale ambayo hayawi, kwamba hili halitokuwa. Na anajua zaidi kama alivyosema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anajua wama lam yakun law kana kaifa yakun, anajua kwamba mambo haya ambayo hayakuwa na kama ingelikuwa basi ingelikuwaje. Kama hayakuwa, bimaana Allah anajua kwa nini hayakuwa, na kama ingelikuwa anajua kwamba sababu gani kwamba jambo hili lingelikuwa lingetokea hili, na anajua kwa nini hayakuwa. Hizi ni katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa masomo ya akida ambao watu wanatakiwa wafahamu katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye anayajua yale yote ambayo yaliyopita nyuma na yanayoendelea na yatakayokuja na yale ambayo hayatokuwa na kwa nini hayawi.
Katika masala haya mara nyingi huwa watu wafahamishwa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala habahatishi, tofauti na sisi binadamu. Binadamu huwa mara nyingi abahatisha kwamba hili litakuwa, lakini hana uhakika, na Allah ni kinyume cha hivyo, bali analijua lile litakalokuwa na yale ambayo yalikuwa yapokuwa yalopita nyuma yake. Akizungumza na neno, basi taban neno lile linakuwa ndo vile vile, kwa sababu tayari anajua kitu gani kitatoka mbele. Naam, Ibn Kathir rahimahullah akaendelea kuandika, anasema kuhusu masala ya Allah atafahamisha, atawatambulisha hawa wa kweli na vile vile atawatambulisha warongo. Zalika huko lianna ar-ru'yata inma tata'allaqu bil mawjud wal ilmu a'ammu min ar-ru'ya fa innahu yata'allaqu bil ma'dum wal mawjud. Mara nyingi suala la kuona hili mpaka kwamba kitu kiwepo, ru'ya hili linataallaq bil mawjud, kitu kipo. Ni kama mfano vile ukiona watabiri wa hali ya hewa. Watabiri wa hali ya hewa wanachokifanya ni kwamba tayari wameshaona katika satellite zao mawingu ambayo yana sifa ya kubeba mvua. Yani si kila mawingu yana mvua. Kuna mawingu ambayo yanakuwa ni makavu, kazi yake ni upepo tu, na kuna mawingu tayari yana katika lugha ya climatology wanasema condensation, yani ule umaji umaji. Kwa hivyo watu meteorology wanajua kwamba mawingu haya jinsi speed inavyokwenda, wanakalkulate baina ya distance na gravity na mambo ya hivi na hivyo, wanajua kwamba mkoa wa Dar es Salaam kesho utafikwa na mvua. Wametabiri baada ya kitu kipo. Kwa hiyo kuona ni tataalaku bil mawjud, lakini suala la kujua hili ndilo ambalo liko tofauti kabisa. Kwa vipi? Ni kwamba kujua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutegemei kwamba mpaka kitu kiwepo, bali kikiwepo sikiwepo, Allah elimu yake ni pana zaidi kuliko kwamba sisi kuona kwetu katika hali. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atawatambulisha watu hawa, na kuwatambulisha kwa maana kuwabainisha wale ambao walikuwa ni wakweli na wale ambao walikuwa ni warongo. Walaqad fatanna, na bila shaka tuliwatia katika misukosuko, alladhina min qablihim, wale walikuwa kabla yao. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, Allah atawajulisha, atawabainisha wale walio wa kweli. Wala ya'lamanna, na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala atawatambulisha na kuwajulisha, kuwabainisha, wabainike alkadhibin, hawa walikuwa warongo. Kwa watu sampuli hizi mbili wako, kuna watu wa kweli na kuna watu wa warongo ndani ya dini. Sasa haiwezekani watu hawa kukaa pamoja. Allah lazima abague, sema jamani, hawa ni wa kweli na hawa ni waongo, kwa sababu vitu hivi ni vitu ambavyo haviendani, haviwezi vikakaa pamoja, ukweli na uongo. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amemtofautisha mkweli na amtofautisha murongo katika hali tofauti kabisa. Mfano katika hadithi ambayo imeenea sana katika ndimi zetu, hadithi ni sahihi, kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema alaikum bisidqi fa inna as-sidq yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila aljanna, jilazimisheni kuwa wa kweli, kwa sababu kweli unapelekea katika wema, na wema mwishowe mtu anapelekwa peponi. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatahadharisha bilkidhb, urongo, fa innal kidhb yahdi ila alfujur wa innal fujura yahdi ila an-nar. Kwa ni vitu viwili tofauti kabisa baina ya ukweli na uongo. Kwa watu hawa hawawezi kukaa mahala pamoja, hata itakwenda miaka 20, basi Allah iko siku atabainisha, kumbe hawa bwana wako hivi, kumbe bwana wako hivi, kumbe hawa ndio wa kweli na kumbe hawa ndio warongo. Hii ndiyo sunnatullah, ni mwendo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walan tajida lisunnati llahi tabdila walan tajida lisunnati llahi tahwila. Hii ndiyo ada yake Allah, lazima atawatambulisha na warongo lazima atawatambulisha. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, na bila shaka tuliwatia misukosuko wale waliokuwa kabla yao. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaku, basi Allah atawatambulisha na kuwafahamisha, kuwabainisha wale walio wa kweli. Wala ya'lamanna alkadhibin, na atawajulisha, kwa maana kuwatambulisha, kuwabainisha, kuwadhihirisha wale ambao walikuwa ni warongo. Ndugu zanguni, urongo si jambo jema, ingawaje urongo unakuwa mtu ahisi kama ndo anapata shortcut katika mambo yake mengi ya kidunia, ahisi atumie urongo ili asimplify matakwa yake yarahisike. Lakini njia ya muongo kama wanavyosema Waswahili fupi mno, Njia ya muongo ni fupi. Kwa nini? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala lazima atakuja kubainisha kwamba huyu ni mrongo, hana ukweli katika suala hili, hata awe namna gani, au kama tulivyosema hata ichukue muda wa kiasi gani, basi naam, Allah atabainisha urongo wa watu. Naam. Aya inafuatia ambayo ni aya nambari 4 katika surat Al-Ankabut. Am hasiba alladhina ya'maluna as-sayyi'ati an yasbiquna saa ma yahkumun. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, am hasiba alladhina, ndio wanadhania wale ambao ya'maluna as-sayyi'ati, wanaotenda maovu, an yasbiquna, watatushinda, an yasbiquna, watatushinda, hatutowaweza kuwadhibiti. Saa ma yahkumun, ni hukumu mbaya wanayohukumu. Saa ma yahkumun, ni hukumu mbaya hiyo, ni uoni mbaya. Am hasiba alladhina, basi ndio wanadhania, alladhina, wale ambao yaamaluna sayiati, wanaofanya maovu, an yasbiquna, kwamba watatushinda. Itakuwa kama kuna msabaka baina ya waovu na Allah, alafu Allah asarende. Haya basi, haya bwana, wache wafanye wanavyofanya. Anasema Allah, saa ma yahkumun, wanahukumu vibaya, wanadhania dhana mbaya kabisa, ni wrong concept. Anasema Ibn Kathir katika tafsiri yake ya kwamba ay la yahsabanna alladhina lam yadkhulu fil iman, wasidhanie wale ambao hawajaingia katika imani, annahum yatakhallasuna min hadhihi alfitnati wal imtihan, kwamba wao wataepukana na mitihani hii na misukosuko hii. Wasidhanie kwa sababu yeye si mu'min, hajaingia katika imani, kwa sababu aya ya nyuma kama utahudhuria darasa la jana, anasema Allah, ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivyo watu wafikirie wataachiliwa kwa sababu tu wasema tumeamini, hawatojaribiwa. Kwa hivyo wasidhanie kwamba wale ambao walikuwa hawajaingia katika imani kwamba basi itakuwa mambo bure bure tu, wafanye wanavyotaka, iwe hivi hivi tu basi. Anasema Ibn Kathir, wasidhanie hivyo, la yahsabanna alladhina lam yadkhulu fil imani annahum yatakhallasuna, kwamba wao watakuwa wameepukana min hadhihi alfitna wal imtihani, mitihani hii na mabalaa haya. Fa inna min waraihim min aluquba, kwani wao mbona wana adhabu. Min aluquba, yani mitihani wataipata, lakini min waraihim, additionally, pamoja na hivyo, min aluquba, watapambana na adhabu. Kwa hiyo hapa vile vile itafautiki baina mitihani na adhabu, ni vitu viwili tofauti, kwamba mtu atihaniwa na mtu atiwa adabu. Sasa hawa ni kwamba watatihaniwa, halafu wa min waraihim, na pamoja na hivyo additionally kutakuwa na ukuba, adhabu zitakazowaandama. Ma huwa aghlab min hadha, adhabu zitakuwa ni nzito zaidi kuliko mitihani hiyo. Na ndio maana Allah akasema am hasiba alladhina, hivyo ndio wanadhania, alladhina, wale ambao yaamaluna sayiati, wanaofanya mambo maovu, an yasbiquna, watatushinda, ay yafutuna, hatutawaweza, watatupiga chenga we mpaka Allah achoke aone, basi bwana, bora niwaachilie. An yasbiquna, kwamba watatushinda, hivyo wanadhania hivyo. Wafanyaji maovu huwa mara nyingi wanadhani, hii ni fikra potofu, kwamba wao wajanja mno. Yani mtu amekuwa na ile hali ya ujanja, anapiga chenga katika awamiri za Allah. Sasa aona kama ameshinda, mambo yake yamekuwa katika hali ya bulbul. Kwa nini? Kwa sababu ya dhulma, kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo yalikuwa kinyume cha Allah. Sasa hawa Allah sio kama wameshindikana kwake kuwastopisha au kuwaadhibu. Ndio maana akasema kwamba an yasbiquna, wasidhanie kwamba watatushinda, hatutowaweza kuwadhibiti katika mambo yao, yani katika dhulma wanazofanya na madhambi na maovu, hatutashindwa kuwaadhibu. Saa ma yahkumun, ni hukumu mbaya. Anasema Ibn Kathiri, ay bi'sa ma yadhunnun, ni dhana mbaya, yani kwa maana ni wrong concept. Akadhania mtu kwamba amefanya mambo maovu na hakuna lolote. Watu wanafanya maovu na bado wanaendelea, kwa maana wanakuwa katika hali ya maendeleo makubwa ndani ya maovu yao, hakuna lolote.
Sasa hii ni yahkumun, ni hukumu ya dhana mbaya, yani kufikiria jambo ambalo sio halisia wake. Ay bi'sa ma yadhunnun saa ma yahkumun, yani ni hukumu mbaya wanayohukumu, wakadhania tu kwamba watu waachiliwa basi watakuwa Allah ameshindwa kuwaadabisha. Am hasiba alladhina, hivyo ndio wanadhania wale ambao yaamaluna sayiati, wanaotenda mambo maovu, wanaofanya mambo maovu, an yasbiquna, watatushinda, hatutowaweza kuwadhibiti. Saa ma yahkumun, saa ma yahkumun ni hukumu mbaya wanayohukumu, ni dhana mbaya ambayo wanayoidhania. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anataka kutubainisha mimi na wewe kwamba tusije tukahurika tukaona watu wanafanya maovu na still bado wanakuwa katika mafanikio, tukaona sisi wema ndio kila siku mitihani, lakini wale waovu ndio wanapewa na kupewa. Sasa uondokane na dhana hii, uone kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajataka tu kuwatia mkononi, lakini akiamua anatia mkononi, anawasagwa sagwa. Kwa hii ni tanbihi kwa wale ambao wanakuwa na mawazo finyu. Katika aya inayofuatia, ambayo aya nambari 5, Allah subhanahu wa ta'ala anasema man kana yarju liqa Allah fa inna ajala Allah la'ati wa huwa as-sami'ul alim. Man kana yarju, basi yule mwenye kutaka au mwenye kutaraji au anayependa liqa Allah, kukutana na Allah. Man kana yarju, yule mwenye kutaka, mwenye kupenda, mwenye kutaraji liqa Allah, kukutana na Allah. Kukutana na Allah huku ameandika Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake, ai fi dari al-akhirah, kesho akhira. Kwa hiyo mtu ambaye anataka akutane na Allah, apenda akutane na Allah fi dari al-akhirah, katika nyumba ya akhira, yani katika maisha ya kesho akhira. Man kana yarju, basi mwenye kutaka liqa Allah, kukutana na Allah, bimaana kesho akhira. Fa inna, basi hakika ajal Allah la ati, yani ahadi au jambo hili la ajal itafika, litafika muda wake. Fa inna ajal Allah la ati, hakika ajali ya Allah basi itafika na itachukua pale muda wake utakapofika, naam, watu watakutana na Allah. Wa huwa, na yeye Allah ana sifa as-sami'u, ni kusikia, al-alim ni mjuzi. Nasema Ibn Kathir katika tafsiri yake, man kana yarju liqa Allah, yule ambaye mwenye kutamani, mwenye kutaka kutaraji kukutana na Allah, ai fi daril akhirah, nyumba ya akhira, wa amila salihat, na akatenda mambo mema, waraja, na akataraji ma inda Allah min at-thawabi al-jazil, yale yaliyokuwekwa kwa Allah thawabu nyingi. Fa inna Allah sayuhaqqiqu lahu rajaahu, Allah atathibitisha kwa maana atamthibitishia mtu huyo kesho akhira kwamba wewe ulitaka kukutana nami, ulikuwa wataraji na wapenda. Kwa hiyo matumaini hapa ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala au kupenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, amekuelezea Ibn Kathir ni kwa kutenda matendo mema, wa amila salihat kama qala Ibn Kathir. Na isitoshe waraja ma inda Allah min ath-thawab al-jazil, na mtu akawa atenda mambo mema na huku ataraji malipo mengi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii yafanana kabisa na ile aya ambayo iko katika surati al-Kahf. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, kul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Yule ambaye ataraji apenda kukutana na Mola wake, basi falyamal amalan salihan, na atende matendo mema, na isitoshe ni kwamba asimshirikishe kwa ibada yoyote ya Mola wake. Kwa hiyo kukutaraji au kupenda kukutana na Allah kuambatane na matendo mema, na sio kwamba kutaraji tu kwamba bwana tutakutana na Allah bwana kesho chini ya mkunazi, tutakutana naye bwana, haya tutakutana huko akhera, lakini hakuna jambo jema lolote. Sasa yeyote mwenye kutaraji kukutana na Allah, basi naam, huwa anajitahidi katika mambo mema ili akutane naye Allah subhanahu wa ta'ala, ili aweze kupata thawabu zile ambazo alizoahidiwa. Man kana yarju liqa Allah, Yule ambaye mwenye kutaka kukutana na Allah, maana kama alivyosema Ibn Kathiri, wa amila, na akatenda as-salihat, mambo mema, fa inna ajala Allah la at, bila shaka ajali kusudiwa kwa maana ya muda, ahadi ya Allah, la ati, itafika, la raiba fihi, haina shaka, la ati, bila shaka itafika ajali hiyo. Wa huwa, naye Allah subhanahu wa ta'ala, as-sami'u, ni mwenye kusikia, na vile vile al-alim, ni mjuzi, anajua yale yote ambayo yalikuwa wanayotenda waja wake. Naam, aya inayofuatia ambayo itakuwa ni aya nambari 6, Allah subhanahu wa ta'ala anasema man jahada wa man jahada fa innama yujahidu li nafsihi inna Allaha laghaniyun 'anil alamin. Wa man jahada, na yeyote mwenye kujitahidi, wa man jahada, na yeyote mwenye kujitahidi kwa maana ya juhudi, wa man jahada, na yeyote mwenye kujitahidi kwa maana ya juhudi, hapa akafanya juhudi katika dini, mambo mbalimbali ya khairat, fa innama, basi bila shaka, yujahidu linafsihi, ni kwamba ile maslahi au faida ya juhudi zinamrujia mwenyewe. Fa innama yujahidu linafsihi, yani faida ya juhudi zile zinarudi kwake, maslahi yale yanarudi kwake katika hali ambayo atafaidika kwa kadiri ya juhudi zake zilivyo. Fa innama yujahidu linafsihi, basi huyu bila shaka ni kwamba faida zile malipo na yale mema basi yanamrudia mwenyewe. Linafsihi, afanya juhudi, basi maslahi ya juhudi yale, malipo na wema unamrudia mwenyewe mtu yule. Inna Allaha, ama hakika Allah subhanahu wa ta'ala, la ghaniyun, min simhitaji kwa walimwengu. Allah ana sifa, yeye ni ghaniyun, simhitaji, anil alamin, yani hawahitaji walimwengu. Si kwa maana kwamba Allah ameumba ulimwengu na walimwengu ikawa ndio ile super power yake inazidi kwa sababu ya watu ambao wanaabudu pengine Ramadhani. Hahitaji yeye hivyo, si mhitaji hivyo. Inna Allaha, hakika Allah, la ghaniyun anil alamin, si mhitaji wa walimwengu, al alamin, walimwengu. Ameandika Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake, anasema qala al-Hasan al-Basri, amesema al-Hasan al-Basri, akhbara ta'ala annahu ma ghina'u min al-khalaiq, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kwamba yeye hahitaji afwan ay anasema man amila salihan fa innama ya'udu nafwa amaluhu ala nafsihi, kwa maana kwamba fa innama yujahidu li nafsihi, kwamba yeyote mwenye kufanya juhudi basi faida ya juhudi ile inamrudia mwenyewe. Kwa hivyo Ibn Kathir akatoa maelezo akasema yote man amila salihan, mwenye kufanya mambo mema, fa innama ya'udu naf'un amaluhu nafsihi, yani ile maslahi, ile faida ya ule wema ya matendo yake unamrudia mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio aliyotenda wema. Kwa hivyo kumbe hapa juhudi iliyokusudiwa hapa ni matendo mema, ni mtu kujitahidi katika matendo mema, na sio juhudi hizi za jamaa zetu hawa ahlu tabligh. Jamaa tabligh utasikia juhudi, juhudi bwana, juhudi. Juhudi nataka lazima ifanyike juhudi. Pana juhudi kidogo hapa, pana jaula na nini. Juhudi ya hapa ilifasiriwa na nani? Mufassir Ibn Kathir, ni kwamba min amali salih, ni yule ambaye atakuwa amejitahidi kufanya mambo mema, basi huyu yale mambo mema yake yatamfaidisha mwenyewe. Fa innama yujahidu linafsihi. Kisha ndio akasema ile sehemu ambayo tuliacha pale, inna Allaha laghaniyun 'anil alamin, ay akhbara ta'ala annahu ma ghinahu, Allah anahabarisha pamoja na kwamba yeye si mhitaji anil khalaik, kwa viumbe jamiuhum yote, wa ma'a birrihi wa ihsanihi bihim, pamoja na wema aliowafanyia viumbe na hisani zake, yujazi, Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa alladhina amanu, wale walioamini. Kwa maana ya kwamba mtu yoyote ambaye atakuwa amefanya wema pamoja na ihsani zile zote za Allah, basi Allah atamlipa, na kwa sababu ya ule wema wake ndio atafaidika nao wema ule, kama aya ambayo ya mbele inaelezea habari hizo kwamba wema unalipwa kwa wema. Waman jahada, na yeyote mwenye kujitahidi katika kufanya mambo mema, fa innama yujahidu li nafsihi, basi faida ya mema yake hayo yanamrejea mwenyewe. Inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, ghaniyun 'anil alamin, Yeye ni si mhitaji wa walimwengu, kwa maana hahitaji kwa sababu ya ibada zao watu wakawa kama kwamba ndio wanamzidisha pawa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ya mwisho kwa leo, walladhina amanu, na wale walioamini, wa amilu salihati, na wakatenda mambo mema, lanukaffiranna, tutawasamehe, anhum sayiatihim, makosa yao, wala najazianna, na bila shaka tutawalipa, ahsana, vizuri zaidi, alladhi kanu ya'malun, ya yale waliokuwa wakiyatenda. Walladhina amanu, wale walioamini, wa amilu salihati, na wakatenda matendo mema. Kama tunavyosema siku zote na wafasirina wanasema imani na matendo mema, vitu hivi vinakwenda sambamba. Katika lugha ya kitaalamu physics wanasema kuna ile hali ya kwenda sambamba, kama mfano unavyoona miale ya jua inakwenda parallel. Imani na matendo mema yanakuwa parallel, yani vitu vinakwenda sambamba. Ikiwa mtu ana imani lakini hana matendo mema, hawezi kufaidika chochote. Na mtu kama ana matendo mema hana imani ni muflis sifri, yani zero, hana. Lazima iwe imani na matendo mema. Walladhina amanu, wale walioamini, wa amilu salihati, na wakatenda matendo mema. Sio kusema tu kwamba nimeamini akawa mtu hana matendo mema, na sio tu kufanya matendo mema lakini mtu hana imani. Lazima vitu viwili viende sambamba. Lanukaffiranna anhum, bila shaka tutawasamehe sayiatihim, makosa yao. Kwa hiyo mtu kufanya mema basi inakuwa ni sababu ya kufutiwa makosa yake, kule kufanya mema tu. Lanukaffiranna anhum sayiatihim, makosa yao, madhambi yao tutawasamehe. Kwa nini? Kwa sababu wameamini na kutenda mambo mema. Na isitoshe, wala najziyannahum, na tutawalipa ahsana, kwa vizuri zaidi, vizuri zaidi, ahsana alladhi kanu ya'malun, kwa yale waliotenda. Nasema Ibn Kathir katika tafsiri yake kwamba waliofanya mambo mema, walioamini na kufanya mambo mema, Allah atawalipa ahsanul jaza, malipo mazuri zaidi. Ahsanul jaza, yani ahsan sio hasanun. Ukisema hasanun ni kitu ambacho kilichokuwa ni kizuri tu cha kawaida, lakini ahsan ni beyond, kuonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana fadhila kubwa, kwamba mwanadamu atenda matendo lakini malipo, matendo mema, malipo yanakuwa zaidi ya yale matendo yake mema. Ndio maana akasema ahsanul jazaa, wa huwa annahu yukaffiru anhum aswa alladhi amilu. Ibn Kathir anasema ni kwamba Allah atasamehe yale maovu waliokuwa wakiyatenda, wayajziyahum ajrahum, na atawalipa malipo yao biahsani, kwa vizuri zaidi, ma kanu yaamalun, kwa yale waliokuwa watenda. Anasema Ibn Kathir, anasema hivi, angalia, fayaqbalu alqalilu min alhasanati, yani Allah anakubali hasanati, yani mema yalokuwa kidogo kidogo anayakubali. Wayasibu alaiha alwahida bi'ashri amthaliha ila 700. Jambo moja jema moja, Allah analilipa jambo hili katika 700 au zaidi ya hapo. Kwa hivyo huoni kwamba ile wema wako umelipwa na ahsan, yani uzuri zaidi, tofauti na upande wa madhambi. Upande wa madhambi Allah wayajzi ala sayyi'a bimithliha, ovu kwa ovu. Ovu moja utalipwa ovu moja, lakini jema moja utalipwa 700 na zaidi hapo. Inategemea na mtu imani yake au ile nia, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma. Kwa hiyo hii ndiyo tafsiri ambayo alituonesha Ibn Kathir. Kumbe Allah ana hali hii, watu watenda mema lakini walipwa na Allah zaidi ya yale matendo yao mema. Yaani huwezi ukalinganisha kwamba kitu wema wako na yale uliolipwa. Tuchukulie mfano, ukiangalia hizi pesa notice zamani zilikuwa zinaandikwa, sio kama mpaka leo, kwamba pesa hii ni halali kwa matumizi, kwa maana kwa matumizi ya kwa 10,000 ina maana ndio matumizi ya 10,000. Ikisha 10,000 basi labda ukope tena. Lakini malipo ya Allah yanakuwa zaidi, kwamba umekuwa na jambo dogo jema, lakini malipo yake yamekuwa ni makubwa zaidi. Ala sabili mithali, mfano Allah subhanahu wa ta'ala mara nyingi anaeleza habari ya malipo mema na watu wema kesho akhira, kwamba wazawajnahum Bihurin ain, na tutawaozesha wanawake ambao wenye macho kubwa nzuri, wenye tabia nzuri. Kwa hiyo ukiangalia katika maelezo ya hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwatolea mfano wanawake hawa peponi uzuri wao, basi bila shaka ni kwamba haiendani sala zako za tarawehe ati ukaozeshwe na binti huyo uhurlain. Swala zenyewe hizi za tarawehe, Ramadhani mpaka Ramadhani tunapigana vikumbu na kumi la kwanza tu, baada ya 10 la 15 tunarudi wenyewe tunakaa member, lakini wageni sasa hivi. Alafu mtu huyu watu Ramadhani kumi lile katika tuchukulie labda kwa mwaka siku 360 na visenti, ikawa yeye siku 29 ati ndo mcha Mungu, alafu alipwe hurlaini. Sasa wewe huoni kama Allah atakuwa anakulipa yani zaidi, yani something extra ya kile ambacho ulichokuwa umekifanya? Kwa hivyo huu ndio wema ambao Allah subhanahu wa ta'ala anauelezea katika aya hii. Walladhina amanu, wale walioamini, waamilu salihati, na wakatenda mambo mema, lanukaffiranna anhum sayiatihim, tutawasamehe makosa yao, wala najziyannahum, na tutawalipa ahsana, vizuri zaidi, alladhi kanu ya'malun, yale walikuwa wakiyatenda vizuri zaidi, yani wema zaidi, to the extremity, kwamba mtu anatoa wema zaidi, alladhi kanu ya'malun, yale walikuwa wakiyatenda. Ibn Kathir kaeleza vile vile kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika sura nyingine anasema inna Allah la yadhlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifuha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatopoteza ujira, kwamba hatodhulumu hata jambo ambalo lilikuwa na mithqala dharra, na uzito wa dharra, bali yeye Allah subhanahu wa ta'ala jambo likiwa jema, wa in taku hasana yudha'ifuha, yani malipo yake atakuwa ni zaidi na atatoa kwake malipo, yani ujira uliokuwa mkubwa kabisa. Walladhina amanu, wale walioamini, waamilu salihati, na wakatenda mambo mema, lanukaffiranna anhum sayiatihim, tutasamehe makosa yao, walanajziyannahum, na tutawalipa ahsanu, vizuri zaidi, alladhi kanu ya'malun, yale walikuwa ya'malun, waliotenda duniani.